Hizi Mtanzania, karibu kipindi chako cha Minibuzz. Tuko mtaani, lakini mitaa hii sio ya Dar es Salaam. Tuko katika mkoa wa Pwani, katika wilaya ya Bagamoyo, na kama kawaida tunakutupia mada mbili za moto moto. Ya kwanza tunaangalia wakazi wa Bagamoyo, je, ni kweli wanapenda ngoma kuliko elimu? Ya pili, Kanky,
Mada pia ndani sasa hivi inasema, je, ni sahihi mzazi kuweka vikwazo vya mahusiano ya kiuchumba kwa watoto wao? Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Mtanzania, karibu karibu sana kwenye kipindi chako. Nasema chako kwa sababu kila Mtanzania alipozaliwa na aliyekuwepo duniani sasa hivi anaitambua Minibuzz ni haki yake, na tunasema kwamba nyie wote wenye koromeo na wenye hoja ndio mnaomiliki hiki kipindi. Inawezekana jina lako aliko kwenye mashareholder wa kampuni, inawezekana hukutoa hela yoyote senti kuwekeza katika kununua hii studio ya kimataifa, lakini maadamu sauti yako inatoka, na hata kama Mwenyezi Mungu ametunyima sauti akatupa njia zingine za kuwasiliana, wewe una sehemu ya kumiliki kipindi hichi.
Wamiliki wa kampuni.
Jina langu Daniel Kijo, ni mwendesha kipindi wa Minibuzz kwa miaka 4, ni mwanafamilia wa kipindi hichi, ni ndugu yenu, ni kaka yenu kwa wengine, ni mwanenu kwa wengine, lakini ni baba kwa nyie wengine. Karibu sana kwa kipindi cha Tanzania cha Minibuzz ambayo tuko katika mkoa mwingine. Tuko wapi? Tutafahamu, lakini kwanza tukujue wewe ni nani.
Mimi naitwa Kanky Mwaigomole, unaweza kaniita Dada Mzalendo. Nasema asante mtazamaji popote pale ulipo kwa kuangalia vipindi vya Minibuzz.
Tuko wapi?
Tuko mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo.
Tuko mkoa wa Pwani katika wilaya ya Bagamoyo, au kwa kama wanavyopenda kusema sijui Bwabwa huko Bagamoyo.
Bagamoyo.
Kipindi kimeanza, tunakuja kupata maoni yao. Tukirudi tutasikia mada ya kwanza na kujua nao wao wana hoja gani katika hiyo mada.
Get the new Vodacom smartphone, the cheapest smartphone in Tanzania, for only 100,000 shillings, and you will absolutely be able to watch live TV and enjoy surfing, chatting, and more. On top of that, when you buy a smartphone today, you will take it home plus free 3 GB to surf on the super fast internet and 1200 SMS to use for 6 months. Buy your new Vodacom smartphone at any Vodacom outlets. Vodacom, power to you.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank,
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi kwa popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada kwanza umefika. Kanky, tunafungua dimba sababu huku ni sehemu ya pwani, kuna dimbwa, sindimba, sijui nini. Tunafungua vipi dimba hili ambalo linaweza kuwa sindimba au sio sindimba kwenye mada ya kwanza?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema ni kweli watu wa Bagamoyo wanapenda ngoma kuliko elimu?
Ni kweli kwamba watu wa Bagamoyo wanapenda ngoma kuliko elimu? Sindimba nimeitaja hapa. Sindimba ni ngoma?
Bwana Sindimba ni ngoma kutoka kabila la Makonde huko mkoa wa Mtwara.
Aha, kwa hiyo niliwapatia nimesema tumekuja kupata sindimba. Sasa kuna mitazamo kwamba Bagamoyo ni eneo ambalo kwa kweli watu wanapenda utamaduni, lakini katika kupenda utamaduni huu wameipa ngoma kipaumbele kuliko elimu wakati mwingine.
Ngoma ni aina ya sanaa, ni sanaa aina gani?
Ngoma ipo katika kundi la sanaa za maonyesho.
Sawa?
Sanaa za maonyesho tunaweka burudani za ngoma, na tunaamini burudani za ngoma hizi kihistoria zilianza kwenye kipindi cha matambiko. Tulikuwa tunafanya matambiko sisi wa Afrika, wa Tanzania tunafanya matambiko.
Matambiko Afrika.
Pale ndipo ngoma ilipozaliwa, kwenye matambiko, bila kujua tunafanya ngoma. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, tunakuwa tunagundua kumbe tunafanya movement.
Kwa hiyo tunafanya miondoko tofauti tofauti ambayo baadaye inaweza kututengenezea ngoma na ikatutofautisha kwamba sisi ni Watanzania. Ndani ya Tanzania kuna watu wa mikoa mbalimbali ambayo itakuwa ni utambulisho. Mimi ni Msambaa,
Na tunacheza hivi.
mimi ni Msukuma, tunacheza hivi, wavulana hivi, wasichana hivi. Kuna ngoma za wavulana peke yao, wasichana peke yao, mchanganyiko, ngoma za kina baba, za kina mama, za paka watoto, zote ni ngoma.
Yaani Kanky hapa katika Uafrika wangu ninavyoupenda amenigusa brother, kwa sababu amekuelezea, amekuonesha jinsi ambavyo Waafrika tuna mipango, it's organized. Ingawa wakati mwingine tuliambiwa kwenye historia kwamba tumekutwa tukiwa watu ambao hatuna elimu, tumestaarabishwa na wageni na wazungu, lakini tulikuwa na ustaarabu wetu, lakini tusiingie kwenye hilo. Brother, ngoma ni nini kwako?
Ni mchanganyiko tu wa miondoko tofauti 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 tofauti.
Ninayotumia sauti, viungo gani? Ni ngoma na miguu na elezea.
Kuna ngoma nyingine ambazo hazitumii ngoma tu moja kwa moja, ni movement na ambazo zina ile sauti ambazo zinatoka kwenye miguu ya watu na mikono na makofi, na kuna nyingine zinahitajika zile ngoma zenyewe wapige na watu wacheze. Kwa hiyo ngoma ni muunganiko wa ngoma zenyewe, movement.
Watoto wa mjini wanaposema mwanangu nimesikia ngoma yako kali kinoma babu, wanamaanisha ngoma gani? Ni ngoma hizo hizo au unazo?
Nachotaka kusema
Ngoja ngoja sema brother mtu.
Sawa sawa. Yaani inategemea na ngoma, labda inaweza kuwa ngoma katika music, labda kama music, lakini mimi naelezea kuhusu ngoma hizi tunazozicheza.
Sasa wanaposema mwanangu ngoma yangu kali kinoma,
Sasa wale wanatumia lugha za kiuni, labda ngoma yake, labda katika mziki wake, labda alikuwa na perform, labda alikuwa na rap na nini, kaingiziwa midundo ile na nini. Lakini tukija kwa ngoma kama ngoma asili,
lakini kama na rap ana mdundo wake Kanky na ana step zake, si ngoma
yeah. Ni ngoma, ndio maana nataka nielezee kuna aina mbili.
Ngoma ndio.
Ngoma kama ngoma itabaki pale pale.
Ngoma ndio.
Kuna ngoma hizi za kupiga. Kwanza kitu kikubwa na za kisasa.
za asili na ngoma za kisasa.
Kuna tradition na hii nini na contemporary. Contemporary ni kisasa, tradition ni za kizamani. Sasa kama tukiingia katika tradition, ngoma yoyote lazima inataka mnyumbulisho wa mwili, kwamba kuna body movement, style, time, space, na hizi ngoma za kisasa nazo pia ni hivyo hivyo, lazima ucheze.
Huku Bagamoyo kuna ngoma za aina gani? Na kule nyuma
Mdundiko.
mdundiko ni ngoma aina gani?
Mbona si kule kule Dar es Salaam nilipokuwa mdogo nilikuwa nasikia mdundiko unapita na hatukuwa tuko Bagamoyo.
Alafu mdundiko ulikuwa unasema, ulikuwa unaimbaje?
Inakuwaje ni ngoma ya Bagamoyo?
Nimeinama, nimeinuka, nimeokota kidude.
Ngoma mdundiko. Yani tuseme kwamba ni mazingira ya pwani basi ishazoeleka. Na sio ile, kuna ngoma zingine kama vile mchiriku.
Mchiriku unachezwaje?
Mchiliko ni ile kwamba unakuta kina mama wamejifunga vibwebwe wenyewe, umeona zile? Wamejifunga vibwebwe wanacheza na nini kwa?
Nipe mfano wa mchiriku muziki wake mmoja.
Wanachezaje mshiriki?
Yani ni vile kwamba ni kina mama wanakuwa wameweka kama kimduara vile.
Yaani unapenda ngoma mpaka unatamani usimame kwenye minibus.
Sana vile ni kwamba ile wamejifunga basi wenyewe vibwebwe nini, sometimes anaingia mtu kati pale anaanza kumpiga makofi anakatika nini ile. Kwa hiyo ni kwamba ni mazingira ambayo yameshatujengea.
Yaani nataka nipe rhythm, mimi naweka tu sound effects, lakini nataka brother hapo tupe rhythm. Si ni ngoma gani?
Mchiriku.
Mchiriku unachezaje? Hebu
kwenye mchiliko unakulisha kidogo kwenye ile umesema ile kupita mtaani mdundiko.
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 Mdundiko asili yake ni watu wa Zaramo. Wazaramo wanapatikana Dar es Salaam na Pwani. Kwa kutambua hivyo ndio maana unapata Dar es Salaam na Pwani. Mdundiko ni ngoma ambayo inapita mtaani. Inapita.
Ndio style yake.
Yani lazima watu wameshika matawi ya miti, watu wametangulia. Kuna mtu anapiga chapuo, kuna mtu anapiga ile bezi, yani anatunza mwendo, mwingine anachezesha, mwingine anaondoka.
Wamekiamshamsha.
Kuna msondo, ngoma zao zinazoitwa pale wanazopiga zinaitwa hivyo.
Ndio.
Kwa watu wanavyopiga, na kuna bati bado linapigwa bati. Chaka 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 chaka. Ngedere kavaa suti tumeiona, mwana walitoka nje.
Hivyo.
Ngedere kavaa suti tumeiona, mama walitoka nje. Kitu kama hicho unaona?
Hapo lazima wazama wainuke.
Yani hapo inama, inuka. Unaona brother?
Samahani, hiyo naipatia unazama wainuke.
Umeona hapo kutoka matokelezea kile kipengele. Ama wakati huo kina mama huko nyuma wanapachia mbali kidogo.
Na hiyo
Bwana wewe.
Yaani anapasusa.
Hatari.
Haya.
Najua mimi kwa Bagamoyo nyingine ni wa Mkwaju Ngoma.
Inaitwa wa wapi huo? Bagamoyo sehemu gani?
Yuko Bagamoyo.
Wanacheza wanaume na wanawake.
Hiyo inachezwa na wote, wanaume na wanawake wanacheza.
Tupe rhythm kidogo kama brother kidogo.
Ndio ngoma ambayo nimetoka kuifurahia sana mimi, ngoma Mkwaju Ngoma. Kuna wimbo wao ambao mmoja wao wanawimba ae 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 ae.
Sasa wanauchezaje huko?
Dani watu wa Bagamoyo ni noma.
Wapi?
Wanauchezaje yani?
Ah, ule kumwana yani ule mimi umwana nyamala nyole kumugunda.
Au unasusa, unaona?
Umwana nyamala nyole kumugunda.
Rugunda.
Kintasumani kajembe mbuwe mbura kutonya kwenda choni we. Tasumani kajembe mbuwe sio chakacha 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 tin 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 chakacha
Hapo unaingilia na kitu.
Chaka chaka chaka.
chakacha chakacha.
Alright. Minibuzz ikiwa mkoani Bagamoyo inakupa mambo mengi mazuri. Sasa Imeonyesha zaidi kwamba wanapenda ngoma, lakini mada yetu inasema, je, ni kweli kwamba watu wa Bagamoyo wanapenda ngoma kuliko elimu? Kipaumbele cha elimu kwa wazazi wa Bagamoyo kikoje ukilinganisha ngoma zenu ni tamu kiasi hichi, brother nyinyi?
Kwa ujumla, yani wazazi wa kipindi cha nyuma walikuwa wanapenda sana sanaa ambayo tukimaanisha ngoma ndani yake, na tukizingatia kizazi ambacho kinazaliwa sasa hivi, kwa sasa ngoma za asili kidogo zinafanyaje, zinapewa kipaumbele. Ndio unajikuta kwamba wazazi kama wazazi wanawapa kipaumbele sana wale watoto wao, kwamba elimu kidogo inakuwa pending, then inaonekana kwamba dance ndio kitu muhimu katika nini, katika jamii yetu hii.
Tusipoteze malengo la mada. Mada iko kwenye kuangalia umuhimu wa ngoma dhidi ya elimu katika mkoa wa Bagamoyo. Lakini kuelewa hili swala Kanky, tunataka kuzama ndani. Tukutana na nani?
Tukutana na mwalimu huyu tena wa hapa hapa Bagamoyo, ambaye yeye ni mwalimu na pia ni mdau wa ngoma na ameshuhudia, ameshaenda kwenye sherehe nyingi sana za watu
Kwa hiyo anagusa pande zote, kwenye ngoma na pia kwenye elimu.
na kwenye elimu. Yes.
Tumsikilize afu tunaenda kuongea na Watanzania kwenye Zama Ndani.
Kwanza naweza kusema ngoma ni burudani. Ni burudani na ngoma ni asili na ngoma ni maisha kwa Mwafrika, ngoma ni maisha yetu. Hapa Bagamoyo kuna ngoma, naweza kusema kuna mdundiko, kuna mkwaju ngoma. Katika asili yetu huku watu walivyo, kwamba ngoma inatoa mafunzo kama nilivyosema, wakati mtoto anakwenda jandoni, akitoka jandoni anakuja kuolewa, hizi ngoma ndio zilikuwa zinatoa elimu kwamba kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya makuzi anapata elimu. Sasa useme elimu yetu hii ambayo kwenda darasani, hiyo mwamko wake ni mdogo, pengine ni kutokana na ufahamu mdogo wa wazazi kwamba umuhimu wa elimu hauonekani, kwamba malengo yetu tunajua kwamba elimu ni mtu kwenda kuajiriwa, kwa hiyo kwamba hamna umuhimu tena. Ingawa sasa hivi elimu nayo imekuwa ni gharama, na kutokana na hali duni ya maisha sasa naona mtu kumpeleka kule kwenye madarasa kusoma hamna faida yote. Kwa anabaki tu na elimu yetu ya kawaida ulizoea ambayo anaipata kupitia kwenye ngoma. Kwa kwamba ni muhimu. Madhara ni mengi kwa sababu katika ngoma hizi, kwa mfano unaposema hiki kidoro kinapochezwa mara nyingi ni usiku. Hapo kuna lugha chafu, mavazi, kwa sababu wanacheza wakati mpaka wanavua bila kujali kwamba tunacheza wanaume, watu wa rika gani, kama kuna watoto. Kwa hiyo wanavua, wanaonesha mambo ambayo sio mazuri, wanalewa, kuna ulevi, kama nilivyosema lugha chafu, ulevi. Sasa cha msingi kiko kwetu sisi wenyewe wananchi, tufanyeje? Kwa sababu ngoma ni asili na huwezi kuiacha, ni burudani, huwezi kuiacha. Sasa je, tufanyeje? Kwa ndio wazazi wenyewe au wananchi ni kuangalia vitu gani vitolewe katika ngoma hizi ili ngoma ziweze kuendelea. Kwa sababu sio kila mtu anaweza kupeleka sherehe kwenye ukumbi kama wanavyofanya watu wengine. Ni kipato kidogo. Kwa anapofanya sherehe ile bado anapata michango kutoka watu wengine. Kwa anatengeneza naye pato kwa sababu lazima achangiwe, ili aweze kufanya kitu chochote anachotakiwa kukifanya.
Tumerudi na tumetoka kumwona mwalimu ambaye ametuelimisha sana. Unajua mimi Kanky Show inanibariki.
Alafu yeye pia ni mwalimu wa ngoma.
Kwa hiyo kila unapokuja huku unapata vitu tofauti. Sikujua kuna ngoma kiasi hicho, sikusikia, sikujua maelezo atakayotolewa na jamaa ambaye ametusaidia sana. Sasa tufanye nini? Tumemsikia mtaalamu, tumejadili ngoma zifutwe, wazazi wazuiwe, labda ngoma zisiwepo iwe kinyume cha sheria, mwanao akiwa anacheza ngoma ufungwe mzazi kwa nini hayuko shule.
Mi nadhani wapewe elimu ili waweze
Wazazi wapewe elimu, wapelekwe shule.
wapewe elimu. Sio kwamba wapeleke shule, wahamasishwe jinsi gani wataweza kuiboresha hiyo ngoma.
Elimu ipi sasa?
So watoto wenye umri mdogo so wanapelekwa tu kwenye ngoma ile kucheza nini, wapelekwa wakiwa wanajielewa.
Unajua, ukifikiria sana mambo ya Bagamoyo utaumiza kichwa. Ukifikiria Bagamoyo, kwanza shule tu, shule zenyewe chache tofauti na mikoa mingine. Ukija Bagamoyo, mtoto unamkuta bichi amebeba ngoma.
Sio daftari.
Unasikia? Sio daftari, ngoma. Mtoto ukizunguka, kuna chuo fulani kinaitwa chuo cha sanaa. Ukizunguka maeneo yale, watoto wanashinda pale. Watoto wako shule wamevaa uniformu, mwenzie anatoka darasani anakuja muda ule saa 4 kuangalia wanafunzi wanachezaje ngoma.
Wanafunzi wa primary labda.
Ya, mzazi anajua yuko shule.
Mtoto akitoka hapo bado utamkuta baadaye anacheza walivyokuwa anacheza wale wanafunzi. Unasikia? Mida mida bichi utakuta anacheza hana daftari, mtihani unafika anapata zero.
Tusiwalaumu sana wazazi, hata watoto wenyewe sasa hivi kizazi hiki cha nyoka hiki, kizazi hiki. Mzazi asipe sana mashutumu mzazi, kizazi hiki cha watoto chenyewe.
Ndio.
Bwana, sanaa ndio kila kitu. Sanaa ndio kila kitu. Kwani wangapi bwana tunaona hawachezi ngoma wanafanya kurapo tu. Sio kama tu ngoma Bagamoyo pekee, watoto wanaimba, watoto wanaigiza, wanachora, ni Bagamoyo hii, Bagamoyo hii mkubwa.
Ndio, ndio. Aswa, aswa, aswa.
Lakini sio kama tusisingizie kwamba ngoma inapoteza kitu chochote. Kitu ambacho kifanyike cha ziada kwa mtazamo wa kwangu mimi, hii ngoma wasifanye kwa burudani.
Ndio.
Yaani kwenye neno kauli burudani itoke neno burudani iende kwenye Zamani kwa kuna Wizara ya Elimu na Utamaduni.
Taaluma.
Utamaduni.
Katika UMITASHUMTA tunaona tunacheza ngoma wanaigiza.
Ndio.
Lakini siku hizi imekuja Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi.
Ya ufundi.
Kitu hiko sasa kinakuja kupasuka hapo, shughuli imeisha. Lakini ikirudi kwamba hii ngoma ikatolewa kama taaluma zingine, kuanzia shule za misingi, shule za awali.
Wengi wanaona kwamba bwana ngoma ni nzuri, ni muhimu iwepo, lakini irasimishwe. Sio sema irasimishwe, isimamiwe vizuri zaidi, ingizwe kwenye mitaala ya elimu, ingizwe kwenye vyuo na kozi za sio chuo tu cha Bagamoyo, hata vyuo vingine, ili watu waweze kuifanya kama biashara. Na sababu mwisho wa siku hata elimu kazi yake ni kufanya usurvive. Elimu lengo lake sio kujaza tu material, hiyo unaipata kufanya mtu bora zaidi, unaelewa mazingira yako zaidi, upate kipato na kuinfluence wengine kwa wema. Kwa hiyo that's it.
Mimi natoa ushauri kwa wazazi ambao, baadhi ya wazazi ambao wanaishi huku Bagamoyo au wana Bagamoyo, jaribu kumkazania mtoto wako, jaribu kujua mtoto wako anapenda nini. Kama mtoto wako anapenda ngoma, mkazanie kwenye elimu, afu mpe angalau masaa mawili matatu aende aka practice hiyo ngoma yake, lakini awe na balance, anajua muda fulani nacheza ngoma, muda fulani naenda shule.
Yeah, mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada ya pili.
Karibu katika ulimwengu wa benki kwenye simu yako. Tunaitambulisha M-Pawa kupitia M-Pesa inayoletwa kwenu na Vodacom wakishirikiana na CBA Bank. Ukiwa na M-Pawa unaweza kuweka akiba au kupata mkopo kwa urahisi kwenye simu yako. Ili kufungua na kuiwezesha akaunti yako ya M-Pawa, fuata hatua rahisi zifuatazo. Anza kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli ili kufikia orodha ya M-Pesa. Chagua M-Pawa kutoka kwenye orodha yako ya M-Pesa, kisha chagua wezesha account katika orodha ya M-Pawa. Mwisho, weka namba yako ya siri ya M-Pesa kisha bonyeza ndiyo. Hongera! Sasa umeunganishwa na M-Pawa ili uweze kuyafikia malengo yako. Kumbuka, kadri unavyoweka akiba ndivyo unavyoongeza hazina yako na uwezo wa kuweza kukopa zaidi. M-Pawa kutoka Vodacom na CBA Bank. Fikia malengo. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa mada ya pili. Kanky, tunaongelea nini?
Sasa hivi Daniel, tunaongelea mada inayosema mzazi kuweka vikwazo kwenye mahusiano ya uchumba ya watoto wao. Unadhani hii ni sahihi?
Kivipi mfano?
Unakuta kwa mfano labda huyu kijana ni Mkristo, amepata binti wa Kiislamu. Mama anaanza kupinga, mimi sitaki binti wa Kiislamu.
Mimi sitaki.
Au mimi baba anasema mimi sitaki kijana wa Kikristo. Umenyelewa? Au mimi sitaki nani kijana wa kabila hii. Anaingilia kwenye mahusiano.
Au hana degree huyu.
Hana elimu ya kiasi fulani. Mimi nataka wewe uolewe na mwanaume mwenye diploma au mwenye degree au mwenye masters.
Kwani yule unashangaa wanaanza yule kijana wa mzee Bushi, yule kijana amerudi toka masters yake, wanaanza kukumbuka wale rafiki zao na watoto.
Wenye watoto wa zamani. Sasa hii ni sahihi kweli mzazi kuingilia mahusiano mtoto wake, na mzazi ana nafasi gani katika ushauri na katika uhusiano wa mtoto wake?
Katika kushauri njia mbili. Brother, una mchumba?
Mi sina.
Kwa nini hujapata mchumba kijana mwenye mkubwa wewe?
Sio kwamba ni sina, nilishawahi kuwa naye. Lakini kwa ni girlfriend, unajua kwa sababu ukisema mchumba, unajua mchumba ni kwa Kiswahili na girlfriend ni kwa Kiingereza.
Mchumba au girlfriend? Sababu siku hizi mna neno lenu lingine hili.
Ushaelewa?
Kwa hiyo mimi sio mtu wa kuoa.
Unamaanisha unakuoa?
Ulikuwa umeenda kwa kujitambulisha huyu?
Mimi sijaenda kujitambulisha, ila tunasema kuiba.
Bado. Dada, umeolewa au
Nimeolewa.
Ilikuwaje? Nani
mlichaguana vipi? Alikuja mwenyewe, ulimuona kwenye basi, bichi?
Mimi kaja mwenyewe. Kwao na kwetu karibu, kaniona mchumba kaja kwetu kachumbia, tumeoana.
mlijuana kwa muda gani?
Ngoja usiharakishe story yako hivyo. Mbona ume fast forward? Yaani ndio maana tukutana tayari.
Mlijuana kwa muda gani?
Tuelezee.
Kuonana kivyo tujaonana. Yaani mimi ni ndani nimekaa robotoka nikupata, ndio hivyo kaja kaangalia mchumba, kwa mchumba katoa barua. Akaniambia kubali mwanangu, shule ushamaliza, ndio hivyo zamani na kufaulu sio sana.
Mama alisema. Kwa mama alikushauri akasema
Kubali mwanangu.
kubali, kana upendo.
Na ndoa yako sasa hivi imedumu kwa muda gani?
Miaka 16.
Safi sana, hongera sana.
Ona, Afrika wa.
Wazazi wetu wana nafasi ya kutuingilia katika mahusiano yetu. Ndio maana wanasema mtu mzima dawa.
Lakini katika kutuingilia huku kuna asi na chanya. Patampa anakuja kuwa pale. Mimi nimempenda bi mkubwa hapa. Nimempenda kwa dhati toka moyoni nimuoe.
Na yeye
Na yeye kanipenda kwa dhati nimuoe. Wazazi akasema kwamba bwana, hii ngoma mzee imebuma, ni ngoma haisongi mbele.
haiendi
Sawa. Sintafanya kama wanavyotaka wao, nitaoa kwingine. Lakini mimi mahusiano na huyu hayatakufa kamwe. Na ndoa hizo tunaziona zipo nyingi, naongeza kwa mifano hai.
hapa Bagamoyo.
Bagamoyo na Tanzania kwa ujumla. Ndoa hizi zipo na watu wanaendelea mzee, michepuko inagongwa kama kawa. Michepuko wanasema muhimu njia foleni.
Kwa hiyo hata ile ndoa yenyewe sio ndoa, inakuwa usanii.
Sasa mchepuko muhimu nini?
Wanasema michepuko muhimu, njia kuu foleni. Upo brother?
Mungu wangu.
Upo hapo?
Kwa hiyo msemo tayari una jibu lake.
Sasa jibu lake ni kwamba sisi tukae foleni kwani sisi malori.
Tayari. Umeona kaka?
Ni vijana wa mjini mna mambo.
Vijana, naendelea brother. Wazazi wana nafasi katika mahusiano yetu. Kama nimesema mzima dawa, kwa sababu wenyewe wameona vingi kiukweli, ukimtazama wameona vingi na wanaweza kukushauri, mwanetu, fanya hivi na hivi na hivi katika mahusiano yako. Mimi nimemchukua mtu wangu, nimempeleka nyumbani. Mzazi kwa mara ya kwanza atakapomwona yule mtu, kuna vitu lazima atakuwa amevigundua vitu fulani fulani. Kwa mzazi mwenye akili timamu lazima akwambie, mwanangu, angalia.
Lakini kuna wakati nao wanakosea, sio miungu.
Wapo wanakosea wazazi.
Wakikosea tunafanya
Sasa wanapokosea ndio tunakuja kuona sasa watoto wa mitaani ovyo ovyo kwamba mimi nimekuwa wewe kwa shinikizo la wazazi, sitakuwa wewe kwa mapendo ya kutoka moyoni, lazima nitakuwa na watu wangu mimi nje, wengi tena wa kutosha tu. Wewe ni mke wangu wa ndoa na kutimizia haja zako pale usiku tu kama mkataba upo, lakini mimi nje siwezi kuacha kufanya mambo yangu hata siku moja.
kama mkataba tu. Safi. Brother Juma kwenye kona.
Mtoto kama amempenda mwenzie, kwa hiyo lazima yani hawezi kumwacha kwa sababu kashajitolea. Sawa? Kashajitolea kwa sababu yani ukipenda umependa tu bwana. Hawezi kulazimisha na mtu yeyote yule.
Bado kucheka na Mao kuona amefika. Kuna nile kwenye comedy za Mao.
Ngoja nikwambie nilichokuitia sasa.
Ehe.
Mwanangu, kuna kitu nilichokuitia, kitu kizuri kweli.
Kipi hicho mama?
Kuna binti mzuri huyu, mtoto kaumbika huyu, mdogo dogo, nakwambia chuma chuma kweli, tena chuma cha pua. Nikasema huyu sasa mwanangu ndio hapa hapa.
Mimi sitaki mchumba.
Ha?
Mimi sipo tayari.
Unasemaje?
Sasa hivi nyakati zimebadilika, watoto tunatafuta watu wetu sisi wenyewe kwa uwezo wetu tuliojaliwa na Allah.
Sawa. Sasa mimi sina tatizo. Nataka umuone tu, hata kuongea naye kidogo, msalimiane kidogo tu basi. Umemuona?
Namuona. Kuna kipindi nilikuwa nakupotezea sana hela zako. Nilikuwa najaza mafuta kwenye gari ya mshikaji wangu, tunaenda kumpiga misele huyu. Nikikwambia viatu vimeisha, soli imeisha kwa ajili ya huyu.
Sasa ngoja niende ndani mara moja.
Unaniacha nayo?
Kwani kuna tatizo? Ongea naye, tunakuja sasa hivi.
Mamangu kawezaje? Kwa sababu mimi nimemaliza mashairi yote, yani kila aina ya neno kwako nimelimaliza.
Mama katumia hekima. Kaja moja kwa moja hadi kwa wazazi. Kaja kabisa nyumbani kwa wazazi wangu.
Kaja kwa wazazi wako. Kaja kunitolea posa eh?
Comedy za Mao tumeziona, Samade naendelea
Ni nzuri kuingilia mahusiano kwa kizazi hiki cha sasa hivi, kwa sababu kizazi hiki bwana tunapenda hapa hivi.
kuingilia. Yes. Yes. Facebook.
Kaka umeongea kitu kimoja kizuri sana. Lazima ukumbuke ulikotoka, ulipo sasa na unapoenda.
Always. Na unapoenda.
Ukizingatia hivyo vitu, hautamlaumu mzazi wako kwa nini amekuchagulia mke wa kuoa. Umeona, utachaguliwa mke. Of course unaweza ukasema bwana, mimi nimechaguliwa simpendi. Mkafika ndani akakupa vitu ambavyo du, yani haukutegemea kama utapata vile, ukapendwa, ukapikiwa kwa muda mwafaka, ukafuliwa nguo kwa muda mwafaka, ikapigwa pasi kwa muda mwafaka na vitu vingine vyovyote vya kwenye ndoa ukapewa.
Na akaendeleza ule ukoo. Safi.
Sababu mzazi akikuchagulia, anapokuchagulia mzazi kaona mbali na akafikiria mbali, na ndo maana kukuchagulia wewe mume si.
Afrika. Safi.
Suluhisho brother.
Suluhisho ni kwamba wachaguliwe na sometimes wawaachie watoto wa uhuru wao, kwa sababu unaweza ukamchagulia mtu kumbe pale ulipomchagulia na kule nyumbani kwake kalazimishwa, bwana uende kwa mtoto wa fulani.
Lakini kumbe ule ana boyfriend mwingine nje. Sasa atakuwepo huku anajifanya anakupenda wewe, ukisema bwana nasafiri, anamuita jamaa anakuja. Kwa hiyo mapenzi yatakupa nipo sipo, nipo sipo. Kwa hiyo sidhani kama watadumu pale. Mwisho wa siku ipo siku moja tu.
Nipo sipo.
Kwa hiyo uhuru uwepo kote kote, wasikilizane, wapeane ushauri. Je, mama umenikubalia huyu mtu au vipi? Je, kwanza niacheni muda nimchunguze. Au na nyie kwamba na nyie mjaribu kuchunguza.
Aha.
Kwa hiyo wapeane uhuru yani.
Tumefika mwisho wa mada pili katika kipindi cha Tanzania cha Minibuzz. Tumeona kwamba kitu kizuri walichofanya maadui zetu, na nasema adui wale watu ambao vita ni kama tuelewe kwamba duniani tuna maadui. Kila mtu ana adui, unaweza kuwa humjui, lakini walioingia kwenye tamaduni zetu na kukibadilisha na kuandikia vitabu vingine wameua ile msingi mkubwa wa familia za Kiafrika ambayo ni nguvu ya Afrika ambayo ni familia. Na ukiharibu familia, ukiharibu ndoa yako, unaharibu wa Afrika na Tanzania. Tanzania leo inaharibika zaidi kwa sababu familia haziko strong. Sasa basi, usijiangalie wewe unapochagua mke au mke, angalia ukoo wako. Ni muhimu sana ukoo wako, kama Wakijo, kama Mwaigomole, ule ukoo, ile extension kwamba wazazi wangu. Kwa hiyo chagua, sio sisemi uchaguliwe, lakini chagua mtu anaye fit in kwenye picha ya ukoo wako.
Ndio.
Mimi na mawazo tofauti, napinga baadhi, yani na mawazo tofauti kulingana na baadhi ya wajumbe ambao wamesema kwamba ni sahihi mzazi kumchagulia mchumba mtoto wake wa kike au mtoto wake wa kiume, kwa sababu unajua wewe ndio unaoshinda kijiweni. Wewe kama ni chuo ndio unashinda chuoni, kama ni mtaani wewe ndio unashinda mtaani. Unamjua huyu mwanaume vizuri, unamjua mwanamke vizuri, na kuna njia ambao watu wanafahamiana kabla hajapelekana kwa wazazi. Unamjua vizuri, unaona. Sasa unaponichagulia mimi mwanaume wa kunioa, mtu ambaye hatufahamiani tabia, sijui anapenda nini, sijui akikasirika anakuwaje, na mbembeleza vipi? Kwa kweli hapana.
Utaki wewe.
Mimi sitaki.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz tukiwa hapa Bagamoyo. Watu wameongea kwa furaha sana na faida kubwa imepatikana nadhani, kama Afrika, kama Tanzania na kama wazalendo. Lakini tunahitaji kukutana nawe kwa njia nyingi zaidi ya hichi kipindi. Njia gani hizo Kanky?
Facebook, Twitter na YouTube. Kama unataka kuchat na mimi au chat na Daniel, tuandikie, tutafanyia kazi. Na pia kama umekosa baadhi ya vipindi vyetu, unaweza kututag katika Minibuzz Tanzania kwenye YouTube yetu pale utakuta familia nzima ya Minibuzz. Utamkuta mimi, utamkuta Daniel, utakuta kipindi kizima cha Minibuzz, utakuta ma editors, utakuta watu ambao wako behind the scenes ambao hawaonekanagi pia wanawezesha kipindi hiki.
Wanawezesha kipindi hichi. Pia tuna huduma ya mobile ambapo kupitia simu yako mkononi unaweza kupata videos kwenye ya kuhusu kipindi cha Minibuzz. Kuna comedies, kuna Mau Corner, kuna Ann Can See kutoka Minibuzz Uganda. Minibuzz ni zaidi ya Tanzania, tuko nchi nyingi. Kwa hiyo utafahamu ndani yote kwenye simu yako na upata vitu vingine ambavyo havipo kwenye kipindi hicho. Kujisajili, nenda sehemu ya kuandika namba, andika nyota 149 nyota 34 alama reli, alafu menu inakuja hapo, chagua toa hoja. Baada ya kuchagua hapo kwa shilingi 100 tu unaweza kupata videos kwenye simu yako. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku lako
Yeah. Oh,